Instead of joy. Humble yourself before the Lord, and he will lift you up in honor. Humble yourself before the Lord, and he will lift you up in honor. Nimesoma NLT translation. Hallelujah. Lakini hebu angalia pale mahali nimetoka kunena. It come close to God and God will come close to you. Wash your heart, you sinners, purify your hearts, for your loyalty is divided between God and the world. Hallelujah. So hapa wanaambiwa wale watu wako na mawazo mawili, Mungu anachukia. Hallelujah. Anataka watu wako double minded. Tafsiri zingine huwa zinatamka about double minded. Mungu mmoja iko kwa dunia, ingine iko kwa Mungu. Unaambiwa no, come to God. Hallelujah. Dunia sio yako. Wacha wakuweke kando, wacha wakuone mbaya, wacha wasikupende. Haleluya. Usingoje kumpenda Yesu na dunia ikupende. Haleluya. Unajua namna gani? Kila wakati dunia itakuwa ikitafuta ubaya wako, ubaya wako, ubaya wako. Kila wakati unapomzongea Mungu zaidi, nayo dunia iko busy. Haleluya. Kutafuta ubaya wako. That's why today wale watu wana mwito mkubwa, wale watu wanamkaribia Mungu sana, kukisikika jambo kidogo hivi, haleluya, linaenea kama moto wa nyasi. Haleluya. Kwa sababu dunia inatafuta kaubaya ili ikuvute, si ati iko na shida na wewe, eh? Lakini iko na shida, lakini ile kitu kinahitajika hapa inakutaka. Haleluya, inakutaka. Kwa hivyo ndio maana inafikia wewe. Wapendwa, tuko na kitu cha dunia hii. Haleluya. Yesu unisaidie kuambia huyo mwenzako uko na kitu ya dunia hii. Eh? Sasa anauliza ni nini? Sasa ni nini tuko nayo ya dunia hii? Wewe unaona ni kama ni nini? Hata kama pastor hajatamka. Eh? This body. Hallelujah. This body. Na ndio maana tunaiacha wapi? Hapa hapa. Hii haiendi mahali, itaachwa kwa mchanga. Haleluya. Na ingine itakorogewa tu na simiti. Ama hujaiona mwenye anazikwa na simiti inakorogewa juu, naambiwa tumekufix kabisa kabisa, hata mvua inyeshe ya mafuriko, wewe kaa huko. Haleluya. Haiendi mahali. Ogoko. Mama Gifti kusema hapa na Kijaluo mtu anasema namna gani? Ama inaweza kuwa mzito sana. Eh? Hebu itamke kidogo. Eh? Inaweza tamkika? Hebu itamke kidogo. Eh? Ah? Eh, ni gumu. Haya. Hapa hapa. Sasa wewe umaichukua kitu ya mtu? Eh? Sio kuiba, hata amekupatia. Haleluya. Na hajakupea. Si huwa anafuatilia hadi ile siku utarejesha. Unajua watu kama ni